Kama kamati tulikuwa tumepewa kazi ya kuangalia kituo cha afya cha Ilunde, alafu kuna Malampaka, Igombe, nafikiri na hospitali ya wilaya nitakusahau. Lakini kiujumla tumekuta shughuli zinaendelea vizuri, kazi nyingi ziko hatua ya mwisho. Kwa hiyo kwa tathmini kubwa ni kwamba of course malengo au value for money kwenye ile miradi imeonekana. Kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zinatakiwa tumeshatolea maelekezo. Kwa mfano, miradi mingine ilikuwa inachelewa kumalizika, hasa kwenye kituo cha afya cha hospitali ya wilaya, kwenye hospitali ya wilaya muda ni mrefu, itakiwa ishe kwa mfano mwezi wa 10, lakini bado wanaendelea wanakamilisha. Kwa hiyo tumewaelekeza kwamba waweze kukamilisha zile kazi ili kusudi vituo vianze kutumika. Kwa hiyo kwa ufupi mimi nafikiri niweze kusema kwamba niwapongeze uongozi wa wilaya kwa kazi kubwa walioifanya, na kwa kweli mimi binafsi yangu kwa tathmini naona kwa Mlele malengo ya serikali yametimia.
Serikali tunaishukuru kwa kutuletea kituo cha afya kwa sababu huduma ilikuwa ni mbali sana kutoka hapa mpaka kwenda huko. Sasa hivi tunashukuru kwa sababu ni karibu, tunapata huduma bora kwa kila jamii.
Kutokana na ujenzi wa kituo cha afya kwa awamu hizi mbili, ambayo awamu ya kwanza ilikuwa na majengo 5, lakini yameongezeka majengo mengine 7 na kufikisha majengo 12. Kwa ujumla ni furaha kubwa na ni faraja kwetu Wanailunde, kwa sababu hapa inatupa matumaini makubwa kwamba huduma sasa zitakazokuwa zinatolewa ni za hospitali na sio kituo cha afya.
Tunaona kabisa Ilunde yetu inaendelea kupendeza. Pia tunaishukuru kwa kutuongezea watumishi. Kina mama wanajifungua bila shida yoyote. Kwa hiyo hata mapungufu yaliyokuwepo kwa sasa, tunaishukuru serikali imeendelea kutusaidia.
Na sisi watumishi tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba majengo haya tuliyopewa tunayatumia kikamilifu ili kuweza kuokoa wamama hawa, hasa wamama wajawazito.
Nipende kuchukua fursa hii kushukuru wajumbe wa kamati ya ufuatiliaji wa miradi ya mkoa wa Katavi kwa kuja kututembelea katika halmashauri ya Mlele. Na kama halmashauri, miradi iliyotembelewa ni kituo cha afya Ilunde ambacho kimekamilika kwa 98% na kinatumika, lakini pia tulitembelea zahanati ya Kamalampaka ambayo imepokea milioni 50, na vile vile tulitembelea hospitali ya wilaya ambayo imepokea kiasi cha fedha bilioni 1 na milioni 100. Vifaa tiba vimefika katika hospitali ya wilaya. Kamati pia ilitembelea zahanati ya Mgombe ambayo ilijengwa kwa nguvu za wananchi na sasa iko katika hatua za umaliziaji ambapo tumepokea fedha kutoka serikali kuu milioni 50, lakini tunaendelea kusubiri vifaa tiba vingine kutoka MSD waweze kutuletea kwa ajili ya zahanati zetu ili ziweze kuanza kufanya kazi. Jumla ya fedha katika miradi iliyotembelewa na kamati ya ufuatiliaji wa miradi ya mkoa ni bilioni 2. Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali wananchi wake kupitia miradi ya afya ambayo sasa wanapata huduma kwa karibu. Na vile vile vifaa tiba vimefika katika hospitali ya wilaya, lakini tunaendelea kusubiri vifaa tiba vingine kutoka MSD waweze kutuletea kwa ajili ya zahanati zetu ili ziweze kuanza kufanya kazi.